Taja jina la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefunuliwa maneno ya adhana.
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Hii kauli ya nani kwamba akifa mbwa na njaa upande wa mto wa Furat, Umar atawajibika?
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Mto wa Furat unapita wapi?
Unapita nchi mbili, Syria na Iraq.
Nani aliyemuua Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali ya majibu kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Tupo katika kambi hili la Mwabuma, nipo na mwanafunzi atajitambulisha jina lake na mahali ambapo anatokea. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Nurati Muhammad Juma kutoka tawi la Mwandu Kisesa,
Karibu sana. Hazrat Umar Faruk alizaliwa wapi?
katika mji wa Maka.
Taja jina la baba yake Hazrat Umar Faruk.
Khattab bin Nufail.
Taja kunia ya Hazrat Umar.
Abu Hafs.
Hazrat Umar alijiunga na Uislamu mwaka gani?
Mwaka wa 7 Nabawia.
Watu wangapi walisilimu kabla ya Saidina Umar?
39, naye alikuwa Mwislamu wa 40.
Nani alitangulia kusilimu katika familia ya Saidina Umar?
Dada yake Fatima.
Aya gani alipoisikiliza Umar radhiallahu anhu alisilimu?
Sura Toa aya 10 za mwanzo.
Faruku maana yake ni nini?
Pambanuaji.
Ni lini Waislamu walisali mara ya kwanza katika Kaabatullah?
Aliposilimu Hazrati Umar Faruk radhiallahu anhu.
Binti moja wa Hazrat Umar radhiallahu anhu aliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake ni nani?
Hazrati Hafsa binti Umar.
Amirul Mu'minina maana yake ni nini?
Kiongozi mkuu wa waaminio.
Mara ya kwanza kwa ajili ya nani kulitumiwa cheo cha Amirul Mu'minina?
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefunuliwa maneno ya adhana.
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Hii kauli ya nani kwamba akifa mbwa na njaa upande wa mto wa Furat, Umar atawajibika?
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Mto wa Furat unapita wapi?
Unapita nchi mbili, Syria na Iraq.
Nani aliyemuua Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu?
Abu Lu'lu.
Je, Abu Lulu Feruz alikuwa Muislamu?
Hapana, alikuwa Majusi,
Majusi ni wakina nani?
watu wanaoabudu moto.
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wakati Abu Lulu alipomuua?
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu alikuwa anasalisha sala ya alfajiri.
Ni lini Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu alikufa shahidi? Yaani aliuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Tarehe 1 Muharram 24 Hijiria.
Khalifa wa Saidina Umar uliendelea miaka mingapi?
Miaka 10 na miezi michache.
Kalenda ya Kiislamu inayohesabiwa baada ya tukio la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani alianzisha kalenda ile?
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Nani alianzisha sala ya tarawih katika mwezi wa Ramadhani?
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Nani alianzisha mfumo mzuri wa majeshi na kanuni zake zinafuatwa katika nchi zote zilizostaarabika?
Saidina Umar Faruk radhiallahu.
Nani alianzisha utaratibu wa kutoka usiku kisirisiri ili ajue hali ya raia zake awasaidie katika shida zao?
Saidina Umar Faruk radhiallahu.
Nani aliyeweka halmashauri rasmi ya kushauriana mambo ya kidini na dunia?
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.